Huku baraza la mitihani nchini likianza kutekeleza sheria mpya inayopendekeza kifungo cha miaka 10 au faini ya shilingi milioni 2 kwa watakaopatikana na hatia ya kushiriki udanganyifu katika mitihani ya kitaifa. Watahiniwa zaidi ya 400,000 walioanza mtihani wa nadharia kwa somo la Kiingereza walifanyiwa ukaguzi mkali kabla ya kuingia darasani. Tarehe za mtihani huu zilisongeshwa mbele baada ya mgomo wa walimu ulioendelea kwa majuma matatu na kukatiza muhula wa tatu. Lakini huku hawa wakianza, watahiniwa 38 kati ya waliojisajili kufanya mtihani huu katika eneo la Tana River bado hawajajiwasilisha katika vituo vya kufanyia mtihani vilivyotengwa na baraza la mitihani. Mtihani huu ukitarajiwa kukamilika tarehe 21 Novemba. Suala la usalama lilikuwa mojawapo ya changamoto zilizotarajiwa haswa katika eneo la Pwani, vuguvugu la Mombasa Republican Council likiwa limetishia kuvuruga mitihani ya KCSE na KCPE. Siku hii ya kwanza hata hivyo ikikamilika bila hitilafu zozote kuripotiwa. Umekuwa mwaka wenye changamoto si haba kwa wanafunzi kote nchini. Kando na tarehe za mtihani huu kubadilishwa, itawalazimu kusubiri hadi mwezi Aprili ili kupata matokeo ya mtihani huu. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe, Nairobi.